Mwakilishi wa wadi katika kaunti ya Baringo pamoja na chifu wametiwa mbaroni na maafisa usalama kwa madai ya kuwachochea wenyeji wa Baringo Kusini kutokubali kuhesabiwa. Kamishna wa kaunti ya Baringo Henry Wafula amesema wawili hao watafikishwa mahakamani. Mwanahabari wetu Stephen Leto ana taarifa zaidi kuhusiana na siku ya tatu ya zoezi hilo la sensa.
Mwakilishi wa wadi ya Ilchamus Joseph Leparsalach ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi katika kaunti ya Baringo. Sasa yuko mikononi mwa maafisa wa usalama baada ya kudaiwa kuwachochea wenyeji wa wadi hiyo kutoshiriki katika hesabu ya kitaifa.
Sisi ni watu wa Baringo South na hakuna hata kijiji moja ambayo itapelekwa katika Baringo North. Hiyo hatutaki. Na tukasema in solidarity kwa hiyo vijiji vitatu ambayo ya Kambi Samaka ambayo hawatakuwa watakuwa wamehesabiwa katika Baringo North. Sisi the entire location ya Salabani hakuna kuhesabiwa.
Wenyeji wa Ilchamus wamekuwa wakikita kambi katika shule moja baada ya kutoroka makwao ili wasihesabiwe. Aidha, chifu wa eneo hilo Francis Ole Kipirich naye amekamatwa na wanatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Kabarnet kujibu mashtaka.
We cannot allow a government officer who is a disciplined officer to again incite his own people. So we had to take legal action. And that is the action we took. We have arrested him. He has recorded a statement and he'll appear in court. And in fact, administratively, we will interdict him.
Kamishna wa kaunti ya Baringo Henry Wafula amekashifu viongozi hao na kuwataka wenyeji wa Ilchamus kushiriki hesabu hiyo iliyo na umuhimu kwa serikali. Katika kaunti ya Nakuru, kamishna wa bonde la Ufa George Natembeya amesema kuwa usalama wa kutosha umetolewa ili kuhakikisha maafisa wa sensa usalama wao baada ya visa kadhaa kuripotiwa katika kaunti hiyo. Hii ni baada ya maafisa wa sensa Nakuru kujeruhiwa na mbwa kali katika eneo la Milimani.
Two census officials, we had a very unfortunate incident where two of them were bitten by dogs. One case in Nakuru here in town, Milimani area, and the other one in Naivasha. In both cases, the victims were rushed to hospital and they were able to, they were treated and discharged. In fact, we may go an extra mile and even arrest them if we feel they're doing this deliberately, setting dogs on census officials.
Baadhi ya viongozi ambao wameshiriki zoezi hilo wamewataka Wakenya kuchukua muda wao ili kuhesabiwa. Stephen Leto, Runinga ya Citizen, Nairobi.